Tukiendelea hapa ni kwa viongozi katika maeneo ya Pokot ya Kati na Marakwet Mashariki yanayokumbwa na uhasama wameitaka serikali kuimarisha usalama kufuatia msururu wa mashambulizi yanayotekelezwa na majangili. Wakiongozwa na mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, viongozi hao wamesema kuwa utovu wa usalama umevuruga maisha ya wakazi ambao wanatoroka makwao kwa kuhofia usalama wao. Watu wanne wameuawa kufuatia mashambulizi hayo.
Mwaka mpya umeanza kwa mkosi kwa mamia ya wakazi wa eneo la Chesegon ambao wanagura makwao wakihofia kushambuliwa. Vituo vya biashara vya Cheptulel, Apollo na Sokodo vimeathiriwa na mashambulizi hayo. Mbunge wa Sigor Peter Lochakapong ambaye alizuru eneo hilo amekosoa vitengo vya usalama kwa kutotekeleza operesheni katika eneo hilo.
Tulikubaliana katika mikutano mingi ya na serikali kwamba hapa katika Chesegon hii waweke kituo cha polisi, na mpaka leo hiyo kituo haijajengwa, askari hawajakuja kukaa hapa, na sasa watu wetu wa West Pokot hapa na Sigor hapa wako na shida.
Sisi kama watu wa eneo hili tumesikitika na tunatoa wito kwa serikali ifanye jambo la kuweza kuleta amani. Na kuleta hii amani, lazima serikali, askari wawe eneo hili, walete KPR, kwa sababu wananchi wa eneo hili hawana la kujilinda nayo. Wananchi hawana chochote cha kujilinda nayo.
Mbunge huyu amesema kuwa shughuli za biashara zimekatizwa katika eneo hilo huku wakazi wakikosa bidhaa muhimu, na sasa ameitaka serikali kupeleka chakula cha msaada katika maeneo yaliyoathiriwa.
Mimi ningependa hata kuhimiza serikali na kusema watafute security ya hizi mashule, watafute askari ya kulinda mashule hizi ndio shule ziweze kufunguliwa. Ya pili, hata chakula, kwa sababu sasa vile watu wametoroka namna hii, hata kutafuta karo na kutafuta hata kitu ya kupeleka watoto shule imekuwa changamoto. So nataka nieleze serikali pia iweze kwa ile inaitwa school feeding program ama njia nyingine yoyote itafute chakula na iweke katika mashule hizi ndio watoto waweze kuendelea bila wasiwasi.
Kwa hivyo kama kuna chakula hapa tumekuwa na kwa muda kwa hali hata hakuna duka, hakuna nini. Kama kuna vile serikali anaweza kutusaidia chakula, at least atusaidie.
Hata hivyo, kamanda wa polisi eneo la Pokot ya Kati, Bamford Surwa, amesema wameimarisha doria mpakani kuhakikisha usalama wa wakazi na mifugo.
Indeed, kuna some herds of animals ambayo walimanage kuchukua, but finally tulipambana na wao na tu bado tuko kwa ground so that hawa the community wanaweza kuendelea kulisha ng'ombe wao bila matatizo.
Kumekuwa na visa kadhaa vya mauaji kwenye eneo la mpaka licha ya jamii zinazohasimiana kusaini mkataba wa amani wa Chesegon mwaka wa 2019. Jacqueline Macharia, Darubini.